Haya. Karibu tuzungumze na Abdu Kiba ambaye alikuwa upande wa timu Kiba na leo amepoteza goli 4-1. Alipata nafasi pia ya kucheza. Atueleze ulikuwa mchezo wa aina gani akifungwa na timu Samatta. Abdu, mambo vipi?
Poa poa, mambo.
Safi, poleni.
Shukrani, shukrani sana.
Mmepoa?
Hatujapoa ila tumepoteza.
Mmepoteza. Mnakubali?
Mpira si mchezo ambao unaonekana. Tumepata nafasi tumeshindwa kutumia, wenzetu wamepata nafasi wametumia.
Ulikuwa mchezo wa aina gani pengine siku ya leo?
Ulikuwa ni mchezo mzuri ambao umeonyesha tofauti kubwa, umeweza kuonyesha burudani, watu wameenjoy. Kama wameweza kumuona Marioo ameingia na amepata nafasi amefunga. So ulikuwa ni mchezo mzuri.
Kama msanii mwenzenu mnamwambiaje pengine kipaji kipo?
Of course Marioo kipaji kipo kwa sababu sio mara ya kwanza. Nadhani nyinyi leo ndo mmemwona mara ya kwanza. Mimi sio mara ya kwanza kwa sababu tunafanyaga naye mazoezi, tunacheza naye mechi za Bad Nation na Kings Music. So yeah.
Ana kitu.
Anacho na atafika mbali.
Pengine mwalimu alikuambia nini wakati unaingia uwanjani kwamba Abdu, sasa hapa tumezidiwa, maji yamezidi unga?
Maagizo alikuwepo ni kwenda kutumikia vizuri nafasi ambazo unatakiwa kwenda kucheza. Nimeingia, nimeenda kuchezeshwa 11. Alivyofanya tena sabu, akaamua nirudishe nikacheze namba 6.
Sita unaua vizuri.
Nacheza kuanzia 6 kupanda juu, nafasi naweza nikazitumikia kwa sababu sio mara moja, na pamoja ni kuwa ni mzoefu wa kucheza mpira.
Sita wewe na Feitoto unaimudu?
Kwa nini si mudu? Kama napata wakati mzuri na yeye vizuri, nacheza namba 6 kwa sababu sio mara moja kuicheza.
Na Feitoto sawa tu kwenye namba 6.
Ita depend kwa sababu yeye ana kiwango chake kakionyesha kikubwa kwenye mpira, mimi na kiwango changu nimekionyesha kikubwa kwenye muziki. Ila naweza nikacheza.
Timu Samatta wamewazidi wapi siku ya leo?
Ametuzidi plani na tumepata nafasi tumeshindwa kutumia, yeye amepata nafasi ametumia.
Sema leo kama mliingiza wasanii wengi sana.
Ni kwa sababu hii ni charity. Kama charity watu wanataka kuona burudani, sio ushindani. Kwa burudani imeonekana, wameweza kuona mawili matatu. Ndio hicho ambacho mara nyingi hata wenzetu wakifanya kunakuwa kuna vitu kama hivyo.
Hatimaye mmefanikiwa kurudisha kwa jamii kwa wito mkubwa wa mashabiki. Hilo unalizungumziaje?
Kiukweli tunashukuru Mungu na iendelee kuwa juu zaidi. Sio hapa, tunaomba ifike zaidi ya hapa.
Ifike zaidi ya hapa.
Yeah.
Sasa msimu ujao mtakuja na nguvu ili mlipize.
Tutaongeza nguvu kwenye hili swala kama tulivyoweza kuongeza this time. Nadhani next time itakuwa more than, na tutaalika pia watu wengine tofauti kama ulivyoona. Tumemwalika Rais Mheshimiwa mstaafu Kikwete, itakuwa big time.
Neno lako kwa mashabiki ambao wamejitokeza.
Tunawapenda sana, waendelee kutusapoti, sio kwenye muziki tu, hata kwenye charity kama hizi ambazo tunajaribu kuchangia, ambao tunawachangia kama unavyoona. Insha Allah.
Nategemea kumuona kijana angecheza leo.
Ikitokea mechi ya vijana kama lika lake ataonekana.
Mpira upo?
Huyo ni
Tumsikie. Tumsikie anacheza namba ngapi? Mwite tumsikie.
Huyu unaambia wewe mchezaji mpira hataki kuamini. Mwambie unacheza namba ngapi?
Winga moja.
Winga moja?
Ya kushoto.
Baba anatuambia striker.
Winga pia
Winga gani unamkubali? Njoo, njoo. Winga gani unamkubali kwenye Tanzania, ligi ya Tanzania? Winga yupi unampenda? Au mchezaji gani anakuinspire?
Lianga.
Ayub Lianga. Kwa Lianga basi ukazunguka.